Usiku. Mama watoto. Mbona umekaa kinyonge? Yaani umekaa hivi. Ulikisema kuna msiba jirani. Nimekuja mume wako chende. Uliki niona kote. Unahisi nini kupendeza?
Mume wangu, hivi wewe unaendekeza masiala sana, si ndio? Yaani toka asubuhi nimekunywa uji mpaka dakika hii, afu unanichekea tu.
Chausiku mke wangu. Chindiha kuumbwa na bahati. Iliumbwa kusode chindia wapo duniani. Yaani kila kitu kibadilike. Ulikiona kutoka asubuhi. Mungu alimpa barasa. Ndio amenipa mimi nda ule ule. Unaleta mambo ya hivi. Ulikiona chanda vitu. Asubuhi umekunywa uji. Mchana unakula vitu hivi. Nikwambia mimi nikitoka huko nina haso. Shika vitu hivi. Ulikisema nini? Sijamaliza kitu kingine hiki. Mke wangu, shindia na bahati. Unajua dunia haitaki watu wenye haraka. Yaani Mungu inataka watu usitarabu ili dunia yake inyooke. Kwa hivi nimerudi. Unaendelea maji kuoga. Yaani leo nilikihoga ndo nile.
Yaani nikwambie sasa mpenzi wangu, yani kwanza nimekuona mpaka moyo wangu umesuhuzika kidogo yani. Yani yererecha kape. Eh? Kwa nini Nuliva siku hizi yani unanipanga mara unaenda huku, mara uko bize, mambo mengi. Si kwa nini unanipanga hivyo? Kingine, mimi nimeshakuona kale kajamaa kafupi, kwanza kale kajamaa keusi, halafu kale kajamaa kafupi. Kimtu cha hapa kwanza, hata wazungu wenyewe wameandika kabisa, wana maneno yao ya Kiingereza wameandika no smoking, manake hakuna kwenye hii dunia, yani hakuna mfalme mfupi. Sisi watu warefu kwanza, mimi mtu mrefu nina faida zangu, hata ikidondoka mbingu hapa mimi nakukinga.
Jesus.
Sio Jesus. Yes, okay, don't worry. Watu warefu tuna matirio yetu bwana. Eh?
Kama unamwongelea huyo rafiki yangu unasema si mfupi, ni rafiki yangu anaitwa Dizi. Upo
Wewe ni rafiki yako kivipi?
nilikokuwa naishi mjini kule, ndo tumekuja tena tumekutana naye huku,
Kondo mko mnaendeleza urafiki.
tunaendeleza urafiki. Kwa hiyo ina maana ukitoka hapo ukienda mjini ukakutana na rafiki yako uweze ukamsalimia, mkikutana njiani hamtosalimiana. Sasa unielewe usinielewe, itabaki kwako. Nina ubuyu.
Leta sasa hapa. Unajua unataka kunikumbusha zamani kwa naenda kuangalia yale manini yale. Yapo yanafanana kama hayo hayo yasema maubuyu zile mitwetwe. Sasa ukileta huo ubuyu wa huko mjini, angalau inakuwa inaleta monetization. Leta sasa huo ubuyu na mimi nile ule wa mjini.
Huo ubuyu unaofikiria wewe sio akili yako inawaza kula tu, sio huo wa kula unaofikiria wewe. Yaani ninachomaanisha mimi ni ule ubuyu, yaani sio nikuelekezeje, namaanisha umbea.
Ah, kashiwohwahwa.
Haya ndo nini sasa leo hicho?
Si ndio huo umbea? Yaani sisi kwetu tunasema wohwahwa.
Hizo kisukuma kingi.
Ah, wewe ruka yangu lazima nitamatunisha tamaduni. Unajua mimi sina tabia ya kuvaa uzungu. Kwanza hata wazungu mimi mwenyewe kizungu nakiweza, mambo ya monetization nayajua.
Sikilize.
Ehe.
Huyo unayemsema mfupi huyo ndo alikuwa ananipa dili.
Eh. Mhm.
Ana bosi wake kamkabidhi mashamba.
Mm.
Dili linaendana na huo ubuyu ambao nataka nikupe wewe sasa.
Eh.
Si unamfahamu yule rafiki yangu nanili Chausiku?
Si huyu Chausiku huyu mweupe mweupe mwenye mashavu makubwa hivyo kama vitumbua.
Huyo huyo.
Eh.
Hasa huyo bosi wake alimuona Chausiku, kampenda Chausiku.
He? Hatari.
Unaambiwa kuna noti ziko hivi. Hivi unaelewa? Yaani kuna yale maokoto ya kushanta.
Sasa tumeki dili sasa. Kwenye hayo maokoto na mimi nitunze siri. Nifunge nini? Nifunge mdomo. Wewe unanitoa shilingi ngapi?
Yaani wewe. Haya, hizo hela za kuhusu nini?
Ah, mimi sina tunza siri na ficha, eh?
Nikienda kukisanua si kinanuka.
Ukakisanua nani kakwambia? Kwa hiyo utaniuza.
Ila si hela ipo.
Ya kwangu, sio ya kwako. Mimi nimekudokeza tu.
Ah, wewe naye, wewe naye. Wewe sikia, wewe fanya mchakato tuje unipepo, unipe tu hata na nini wewe kidogo.
Hapana. Ah, ushaanza sasa na habari zako.
Mimi sio nimeshaanza.
Sasa sikia. Kama unaomba kichiki fresh.
Dogo wangu, huku gari haliwezi kuendelea tena.
Naam kaka.
Na hapa nimekuleta nadhani mashamba yangu yote haya. Kwa hiyo nimejikita kwenye kilimo cha mahindi, maharage na karanga. So ukiniona mjini na wika wika kidogo, nguvu yangu kubwa nimewekeza huko. Sijui kama unanielewa vizuri.
Blaza, nimekuelewa. Ah, ni kweli naona umewekeza vizuri. Unajua kipindi mzee alipokuwa anakutukana sana kuhusu swala la fedha kuitunza, ila naona sasa hivi unaitendea kazi kweli kweli.
Darasa la 4 kama sikosei, kuna shairi inasema kama mnataka mali mtaipata shambani. Kwa hiyo nimetekeleza, mali inapatikana shambani kweli. Yaani ukiona mtu anadunda mjini, asilimia kubwa sana nguvu yake ameweka kijijini.
Blaza, mimi nikupongeze, maana hii ni kazi nzuri. Hapa umepambana. Hapa ukivuna town lazima uheshimike.
Yaani nategemea kwa kila ekari nikijitahidi sana nitoe gunia 50. Nadhani kwenye ekari 18 majibu yapo. Alafu we koma huko mjini kwenye hiyo fani yako mzee, mimi nahisi nitakuwezesha. We dada. Dada, samahani nakuomba mara moja.
Mambo?
Safi tu, habari.
Salama. Shikamoo.
Marhaba, mtoto mzuri, jambo.
Jambo.
Bila shaka wewe unaitwa Chausiku.
Ndio.
Chausiku, wewe ni beautiful sana hapa kijijini. Unapoongea hivyo unamaanisha wewe ni mrembo sana. Kama utojali, naomba unisaidie namba yako ya simu kwa mawasiliano zaidi.
Kaka, mimi sina simu.
Mwanamke mzuri kama wewe jamani, unakosa simu mbele ya mwanaume rijali modaki kama mimi jamani. Abdalla, hauna simu ndogo hapo?
Blaza, ninayo simu.
Naomba umpatie.
Kaka, samani, sina shida na simu. Mimi naondoka, nachelewa, samani.
Chausiku, Chausiku, please. Ona Chausiku.
Chausiku, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Naelekea wapi?
Naelekea kule sokoni kwa mama.
Mama yako yupo?
Eh, yupo.
Basi ukifika msalimie.
Haya.
Ah.
Lakini Chausiku, samani.
Vipi?
Kuna siku nilikuwepo sokoni kwa mama, nikamwona mmeo gengeni kwa John. John akawa ametoka, mmeo akaiba dagaa na viazi.